Bwana apewe sifa. Praise God. Asanti sana my pastor kwa nafasi hii, na I don't take it for granted. Ni kibali kikubwa kukubalika kuhudumu siku ya leo. Bwana apewe sifa. Kwa majina yangu naitwa David Mugothi Kiretai. Nimeokoka na mpenda Yesu. Niko na furaha tele kwa kupatikana katika nyumba ya Bwana. Bwana apewe sifa. For me, sichukulii jambo la kuwa kanisa la Bwana jambo la kawaida. Wakati Mungu anapojibu. Haleluya. Najua tunajipata wakati mwingi tunakuja kanisani ama katika maboma zetu tunajipata tukimuita na tukiita neno la Bwana katika maombezi. Praise God. Kuna mambo ambayo tumekuwa tukiombea. Kuna mambo mengi ambayo tumeombea. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na mimi kwa miaka ambayo nimekuwa nikishiriki katika kanisa hili, nadhani huu ni mwaka wangu wa 16. Kwa sababu nilikuja hapa mwaka wa 2009 ikiisha. Na kwa hiyo miaka nimeona tukiombea mambo mengi. Bwana apewe sifa. Na nimeona ambayo Mungu amejibu katika kanisa hili, katika maisha yangu na katika maisha ya wale wengine. Bwana apewe sifa. Kwa sababu nimeona wengi wakishuhudia matendo ya Bwana. Bwana apewe sifa. Hata mimi siku ya leo nimesimama hapa nikishuhudia ambayo Bwana ametenda katika maisha yetu. Bwana, maisha yangu na maisha ya familia yangu. Bwana apewe sifa. Miaka miwili iliyopita tumekuwa na ule mradi, sasa umesimama, si ndivyo? Si tulikuwa tunauombea? Si ni dhihirisho ya majibu ya Mungu. Bwana apewe sifa. Ni ambalo Mungu ametenda kwa kanisa hili. Praise God. Ukiwa huko chini, ukiwa hii side, ukiwa hii ng'ambo ingine, ukiwa huko juu, you can see that tower. Praise God. Hallelujah. Na kwa uhakika ni maombi ambayo tumeomba na ambayo yamejibiwa. Bwana apewe sifa. Na nina uhakika iwapo tutazidi na kuomba, kwa sababu tutazidi na kuomba, tutakaposhikanisha kuta hizi mwisho na mwisho, praise God, si utukufu utarejea Bwana, kwa sababu Mungu atatenda. Hallelujah. Praise God. Because our God will answer. Katika maisha yetu kama wanadamu yanakuwaga ni kupanda na kushuka. Praise God. Iko na mambo mingi, mambo ni mengi yanayotupata, mazuri na mabaya. Bwana apewe sifa. Kuna wakati wa kuhuzunika na kuna wakati wa furaha. Bwana apewe sifa. Kuna wakati ambao tunatarajia mengi na kuna wakati hatuna matarajio mengi. Bwana apewe sifa. Na kwa hizi nyakati zote tunashukuru Mungu na tunaliita jina la Bwana. Bwana apewe sifa. Katika kitabu cha Warumi 8:26, ya kwamba wakati mwingine tunaweza kuwa tuko hatujui jinsi ya kuomba. But hiki maandiko inatuambia hivi: hali kadhalika naye Roho anatusaidia katika udhaifu wetu. Praise God. In our weaknesses. Maana hatujui inavyotupasa kuomba, lakini Roho mwenyewe anatuombea kwa Mungu kwa mlio wa huzuni usioelezeka. Bwana apewe sifa. Sometimes hatujui jinsi ya kuapproach Mungu katika maombezi yetu. Tunaweza kuwa tuko na udhaifu fulani. Haleluya. Kuna wakati mwingine unasikia nguvu ya kuomba ni kama imeenda chini. Haleluya. Lakini acha Roho wa Bwana akaweze kutuongoza na kutusaidia katika maombezi yetu. Haleluya. Praise God. Ndiposa tukaweze kuomba kadri na mapenzi yake Mungu. Bwana apewe sifa. Na ndiposa atakapotujibu tutaona uwepo wa nguvu zake na njia zake ambazo ametutengenezea. Praise God. Haleluya. Kwa sababu wakati Mungu anapotujibu maombi zetu, there is a certain peace of mind ambayo inakuja na jambo hilo. Haleluya. Unasikia uko na amani tele katika maisha yako. You see, unaona jinsi Mungu alivyotenda mambo makuu. Inaweza kuwa si jinsi ulivyotaraji. Haleluya. Lakini Mungu kunayo njia anayotengeneza mahala ambapo unaona ni kama kuna giza, lakini Mungu ndiye aliyetutangulia. Haleluya. Praise God. Na mimi ninadhihirisha ya kwamba hapa Mungu ndiye hututangulia. Haleluya. Praise God.
Mungu anapojibu maombi zetu, anafanya imani zetu zikaweze kukomaa zaidi. Praise God. Hallelujah. Ukiombea jambo Mungu akaweze kutujibu, inafanya imani yetu tukajua ya kwamba yeye ndiye Mungu. Praise God. Anatufanya tunafahamu yeye ndiye Mungu ambaye anayesema ndiye. Kwa sababu wakati tunapo katika ile hali ngumu ama mambo hayaendi jinsi inavyofaa, mambo inafanyaga tunaweza kuwa na ile kitu inaitwa doubt. Praise God. Tunaanza kuona ni kama haikufaa kuwa hivi. Praise God. Ni kama Mungu hakutaka nikapite njia ile. Hallelujah. Praise God. But wakati Mungu anapojibu maombi zetu, anafanya imani zetu zikaweze kuwa imara zaidi. Praise God. Because yeye ni Mungu anayesema yeye ndiye. I am whom I am. Praise God. Hallelujah. Praise Jesus. Na ndiposa najifunzaga mambo mengi na Daudi. Na katika Psalms 23 verse 4, there is something anaandika na anasema, even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil, for you are with me. Bwana apewe sifa. Your Lord and your staff, they comfort me. Naweza weka Kiswahili. Bwana apewe sifa. Ya kwamba iwapo nitapita katika uvuli wa mauti, praise God, nijapo nitapita katika bonde la giza kuu la kifo, sitaogopa hatari yoyote, maana wewe Mwenyezi Mungu u pamoja nami. Gongo lako na fimbo lako vyanilinda. Bwana apewe sifa. Haijalishi unapitia hali gani. Bwana apewe sifa. Haijalishi ni jambo gani ambalo unalolitumainia Bwana atalitenda. Bwana apewe sifa. Haijalishi mambo yako hayaendi jinsi unavyopenda. Bwana apewe sifa. Kwa sababu wakati mwingine sisi hufikia mahali na unauliza, si hii dunia ingepasuka upande huu na upande huu mwingine, niingie ndani. Bwana apewe sifa. Because you just wish dunia ikumeze. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Lakini maandiko siku ya leo inatuhimiza ya kwamba tusiogope jambo lolote, tusiogope hatari yeyote. Praise God. Hallelujah. You should not fear anything. Kama wewe ni muamini, if you believe in God, you should not kuogopa jambo lolote. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Iwapo mambo yatakuwa magumu, itakuwa makubwa, itakuwa uko na maono makubwa, unauliza utafikiaje? Bwana apewe sifa. Utarukaje hadi ng'ambo ile ingine ya maono yako? Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu neno la leo linatuhimiza ya kwamba that tusiogope. Iwapo itakuwa ni kama ni hatari, you don't hata uelewi. Praise God. Praise God. Kwa sababu kuna mambo katika maisha yetu ukiangalia tu hivi unaona giza. Praise Jesus. Hallelujah. Najua kuna vijana hapa wangu wananiambia, hey, nikiangalia ng'ambo ile nyingine ya hapa katikati sioni, lakini niko na maono ya kuoa. Hallelujah. Lakini hapa katikati kuna giza. Hallelujah. Praise Jesus. Lakini nina uhakika kijana huyo atakapovuka ile hali na akavuka ile ng'ambo ingine ya kuoa na kupata mke mzuri, atasema ya kwamba indeed kuna Mungu mbinguni anayejibu maombi. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo usitishike ya kwamba maono yako inakuwa mingi sana, kubwa sana, kwa sababu after hiyo maono imepimia, utainua mkono wako useme ya kwamba Mungu ametenda. Hallelujah. Hallelujah. Na hakuna jambo litakalo kutishia tena katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Because he is a faithful God. Hallelujah. Because Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana. Kuna maandiko Kuhusu wana wa Israeli wakati walifika pale katika bahari la Shamu, in the Red Sea. In the book of Exodus chapter 14, kuanzia mstari wa 10. Exodus chapter 14 from verse 10. Hii ni wakati wana Israeli walikuwa wanatoka Misri na wakafika katika bahari la Shamu. Na Waisraeli katika mstari wa 10 naanza kusema hivi: Waisraeli walipotizama na kumuona Farao akija na jeshi lake dhidi yao, walishikwa na hofu kubwa sana. Wakamlilia Mwenyezi Mungu. Praise God. Wakamwambia Musa, je, hapakuwa na makaburi ya kutosha katika nchi ya Misri hata ukatuleta tufie huku jangwani? Mbona umetutendea haya kwa kututoa katika nchi ya Misri? Je, hatukukuambia mambo haya tulipokuwa bado Misri? Tulikuambia utuache tuendelee kuwatumikia wa Misri. Ingalikuwa afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufia huku jangwani. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hawa ni watu wametolewa huko utumwani, walikuwa wanatumiwa vibaya. Praise God. Mungu amewadeliver from the hands of Pharaoh. Wamefika hapo wakasahau huyo Mungu aliyekuwa amewakomboa. Bwana apewe sifa. Ndio huyu anamtetesha Musa. Praise God. Hata sisi najua kuna mahali Mungu alitutoa. Haleluya. Akatupeleka mahali. Praise Jesus. Ukaona ni kama Mungu amekuacha jangwani. Haleluya. Kama yangu nilikuwa nimeona kama Mungu ameniacha. Bwana apewe sifa. Kutokana na majibu ama when God answers us, wakati mwingine tunapata ya kwamba we break out in worship, in praises and giving testimonies. Bwana apewe sifa. Tunaweza kuwa ni kumwabudu na kumsifu Bwana na kutoa shuhuda zetu. Bwana apewe sifa. Na tunaona hili katika kitabu cha Exodus 15 ambapo wakati wana wa Israeli walipoweza kuvuka the Red Sea, na kwa sababu Mungu aliwaambia nitawavusha, we see in chapter 15 Moses leading the people of Israel in worshiping God. Bwana apewe sifa. Anawaongoza katika kumshukuru na kumwabudu Bwana kwa sababu ya yale Mungu alikuwa amefanya. Bwana apewe sifa. Aliwaokoa kutokana na mikono za Farao, ndio huyo amewavusha bahari la Shamu, na wale maadui zao ambao Mungu aliwaambia ya kwamba hamutawaona tena. Bwana apewe sifa. Walipoingia katika zile, walipopitwa nao na ile maji katika Red Sea. Pia Miriam pia na yeye akachukua hizo vinanda. Yeah? And they sang to the Lord. Bwana apewe sifa. Wakapea Mungu sifa kwa sababu ya yale Mungu ametutendea. Bwana apewe sifa. Even us, I know wakati Mungu huwa ametutendea jambo, tunakula na furaha tele. Praise God. At that time we feel excited. Hallelujah. Tunasema kwa hakika ni Mungu amekuwa upande wetu. Hallelujah. Wakati tunasema indeed Mungu amekuwa Ebenezer. Praise God. Hallelujah. Because we have seen, tumeona mkono wa Bwana. Hallelujah. Na tunapouona mkono wa Bwana katika maisha yetu, tunakuwa na sifa mingi mioyoni zetu. Hallelujah. Mungu akitushindania, we are very, very ready to give the praise. Tunatoa shuhuda zetu. Bwana apewe sifa. Ndiposa maandiko inasema katika kitabu cha Revelation that through their testimonies, Bwana apewe sifa, that the will of God and the God was glorified in them. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Kuna hadithi katika kitabu cha Luka 1 kuhusu kuzaliwa kwake John the Baptist. That is in Luke chapter 1 and the whole of it. Lakini tutasoma just a few verses. Na kuna pale ambapo Zakaria anapopatwa na Angel Gabriel akimwambia ya kwamba majibu ya maombi yako imejibiwa. You can start from verse 11. We read verse 11. Na malaika wa Bwana akamtokea humo ndani, akasimama upande wa kulia wa madhabahu ya kufukizia ubani. Zakaria alipomuona alifadhaika na hofu ikamwingia. Lakini malaika akamwambia, Zakaria, usiogope, kwa maana sala yako imesikilizwa, na Elizabethi mkeo atakuzalia mtoto wa kiume, nawe utampa jina Yohane. Utakuwa na furaha kubwa na watu wengi watashangilia kwa sababu ya kuzaliwa kwake. Bwana apewe sifa. Haleluya. Huyo ni Zakaria. Bwana apewe sifa. Walikuwa wazee, they were old, na walikuwa wameomba Mungu miaka mingi wakaweza kuwabariki na mtoto. Lakini huo ndio wakati Mungu alipowakumbuka na akawapea mtoto. Ukienda katika mstari wa 57, that is ambapo unapata, kwa sababu Zakaria after alijibizana na malaika, ameleta ujumbe wa baraka zake. Bwana apewe sifa. Haleluya. Akafungwa mdomo na hakuongea, na alipoongea ni katika huo mstari wa 57 ambako he breaks into a worship to God. Bwana apewe sifa. Anamwimbia Mungu wimbo, na wakati wa kujifungua kwake Elizabeth ulipofika, akajifungua mtoto wa kiume. Jirani na watu wa jamaa yake walipopata habari kwamba Bwana amemwonea huruma kubwa, walifurahi pamoja naye. Halafu siku ya 8 walifika kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la baba yake Zakaria. Lakini mama yake akasema sivyo, bali ataitwa Yohane. Wakamwambia, mbona hakuna yeyote katika ukoo wako mwenye jina hilo? Basi wakamwashiria baba yake wapate kujua alitaka mtoto wake akapewa jina gani. Pia naye akaomba kibao na kuliandika, akaandika hivi, Yohane ndilo jina lake. Wote wakastaajabu. Papo hapo midomo na ulimi wake Zakaria vikafunguliwa, akawa anaongea na kumsifu Mungu. Bwana apewe sifa. When our prayers ama maombi yetu inapojibiwa, tutakuwa na sifa mioyoni mwetu, tutakuwa na shukrani mioyoni mwetu, tutakuwa na neno la kuambia wengine. Praise God. We shall have a testimony. Praise God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Wangapi wamepata nafasi ya kuona Mungu akijibu maombi yao na wakapata sifa katika mioyo zao? Hallelujah. I know God will continue answering our prayers na tutazidi kumwabudu na kumshukuru na kumsifu. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Praise God. Jambo lingine ama jambo la tatu ambalo wakati maombi yetu yanapojibiwa, there is some things, kuna mambo ambayo Mungu hupenda ili akaweze kupata utukufu. And in those time, wakati ule Mungu huwa anatukuzwa. Praise God. That our God is exalted and he is glorified. Praise God. Ya kwamba Mungu anapojibu maombi zetu, jina lake hutukuzwa sana. Praise God. Kwa sababu mambo ambayo Mungu anafanya katika maisha yetu ni kwa ajili ya utukufu wa neno lake. Bwana apewe sifa. Na tutaangalia mifano mitatu ambayo kwangu kuna mambo mawili matatu yanayojidhihirisha kuonyeshana utukufu wa Bwana tunapoyasoma. Bwana apewe sifa. Kuna watu ninawapenda sana katika kitabu cha Danieli. Kuna Danieli, then kuna wale vijana watatu, Shadrach, Meshach and Abednego. Bwana apewe sifa. Na wakati Danieli aliwekwa katika shimo la simba, praise God, in Daniel chapter 6, wakati wenzake ama waliokuwa wanafanya kazi na Danieli waliposikia vibaya sana ya kwamba Danieli anaendelea kuomba Mungu wake, na wakaenda kwa mfalme na wakaomba idhini, ama kukakuwa na ile decree ya kwamba Kusikue kunaombwa jinsi Danieli alikuwa amezoea. Bwana apewe sifa. Ndio wakaweze kumshika na makosa. Praise God. Hallelujah. Yeah, kuna watu ni very watu, kuna watu wengine ni ngumu kushika na makosa. Hallelujah. And then sasa uwashikie makosa kwa ajili ya imani zao. Praise God. I pray and I desire I be like that. That mtu akinitafutia makosa anitafutie makosa kwa sababu ya imani yangu na Mungu kama Danieli. Praise God. Kwa sababu walijua kushika Danieli na makosa katika hii kazi unless tutafute jambo ambalo Danieli anapenda sana kufanya. Danieli alikuwa anapenda sana kuomba, na kuna mahali alipokuwa anaombea na alikuwa anaonekana. Praise God. Kwa hivyo wakasema na wakaamua, wakaambia mfalme wa siku zile kwamba kukuwe na hiyo idhini ya kukuwe na maombi, kukuwe na ile sheria. Bwana apewe sifa. Lakini Danieli hakufuata hiyo sheria kwa sababu ilikuwa kadri na mapenzi ya Mungu wake. Kwa hivyo Danieli aliendelea kuomba. Na sasa wakamkamata na wakasema na wakaenda kwa mfalme. Wakasema, mfalme ulisema hivi na hivi, lakini Danieli amekataa, yeye anaendelea kufanya nini? Kuomba jinsi yeye amezoea. Bwana apewe sifa. Lakini wakati Danieli alikamatwa na kuwekwa katika ile shimo la simba, praise God, Mungu alikuja na akafunga vinywa za wale simba. Bwana apewe sifa. Na hakuguzwa hata hawakumnusa. Praise God. Walikuwa wanamuona wanapotea. Praise God. Hallelujah. Lakini kuna jambo moja. Wakati mfalme alisema na wale ambao walikuwa wamepanga ile mipango wakaweza kurushwa katika hiyo shimo. Bwana apewe sifa. Ni kama wale simba hawakuwa wamekula siku kadhaa. Praise Jesus. Walikuliwa, waliliwa vibaya sana. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu alitaka kujidhihirisha ya kwamba si ati hao simba hawakuwa njaa. Praise God. Si ati walikuwa wameshiba. Unajua mtu anaweza dhani maybe walikuwa wameshiba the previous night. So wakasema leo au tutakula kesho. Ikakuwa maybe mfalme before amtoe ameshatolewa. Praise God. Lakini Mungu alitaka kujidhihirisha ya kwamba like when I answer my prayers that I want to be glorified in that situation. Na hapo ndipo katika mstari wa 23, Daniel chapter 6 verse 23, Biblia inasema hapo mfalme akafurahi sana, akaamuru Danieli atolewe pangoni, basi wakamtoa, naye alikuwa hajadhurika hata kidogo, kwa sababu alimtegemea Mungu wake. Hallelujah. Next verse. Mfalme akaamuru wale waliomchongea Danieli wakamatwe, nao wakatupwa katika ndani ya lile pango la simba, pamoja na wake zao na watoto wao. Nao hata kabla hawajaguza chini, simba waliwashambulia na kuvunjavunja mifupa yao. Bwana apewe sifa. Na kaendelea, ndipo mfalme Dario akamwandikia watu wa makabila yote, mataifa yote na lugha zote duniani, na watakieni amani kwa wingi. Nitatoa amri kwamba watu wote katika ufalme wangu ni lazima wamuogope na kumcha Mungu wa Danieli. Yeye ni Mungu aliye hai, aishie milele, ufalme wake kamwe hauwezi kuangamizwa, utawala wake hauna mwisho. Bwana apewe sifa. Hallelujah. And this is what I'm saying, when Mungu anapojibu maombi zetu, acha utukufu wote ukamrejelee. Bwana apewe sifa. Kupitia maombi aliyoyajibu ya Danieli. Praise God. Hii sheria ama amri iliweza kutolewa na mfalme ya kwamba Mungu na ufalme wote ukaweza kuogopa nani? Mungu wa Danieli. Praise God. Sio Mungu wa mtu mwingine, Mungu mwenye aliokoa Danieli katika ile shimo la simba. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Praise God. Katika chapter 3, hapo ndipo tunapata ile hadithi ya Shadrach, Meshach na Abednego. Pia wao ilifika wakati wakakosa kuinamilia miungu ambayo ilikuwa imetengenezwa na mfalme wa nyakati zile. Na wakasema sisi tunamjua Mungu mmoja Na Nebukadneza akaamua kutengeneza hizo miungu, akasema kila mtu, na sheria ikawekwa, kila mtu afanye nini? Akaabudu ile miungu. Lakini hawa vijana watatu wakasema wao wanamjua Mungu aliye hai. Praise God. Na katika mstari wa 25 chapter 3 Biblia inasema, kisha akauliza, lakini sasa mbona ninaona watu wanne wakitembea humo motoni bila kufungwa? Just go to verse 23. Let's start from verse 23. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakiwa wamefungwa wakatumbukia katika ile tanuri ya moto mkali. Basi mfalme Nebukadneza akashangaa, akainuka kwa haraka na kuwauliza washauri wake, je, hatukuwafunga watu watatu na kuwatupa motoni? Nao wakamjibu mfalme, naam mfalme, ndivyo. Kisha akauliza, lakini sasa mbona naona watu wanne wakitembea tembea humu motoni bila kufungwa ama wala kudhurika, na mtu wa nne anaonekana kama ni mwana wa miungu? Basi mfalme Nebukadneza akaukaribia mlango wa tanuri ya moto mkali, akaita Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu mkuu, tokeni mje hapa. Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka motoni. Maliwali wasimamizi wakuu mikoa na washauri wa falme wote wakakusanyika pamoja, wakaona ya kuwa ule moto haukuweza kuwauguza hao watatu, nywele zao hazikuungua, mavazi yao hayakuungua, wala hawakuwa na harufu yeyote ya moto. Basi mfalme Nebukadneza akasema, na asifiwe Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego, kwa kuwa alimtuma malaika wake na kuwaokoa watumishi wake ambao walimtegemea. Wao walikataa kutii amri yangu ya kifalme, wakaitoa mhanga miili, na baada ya kumwabudu Mungu mwingine ila Mungu wao pekee. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo naamuru kwamba watu wa kabila lolote, taifa lolote na lugha yoyote watakaosema kitu chochote dhidi ya Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego watang'olewa viungo vyao kimoja kimoja, na kwa nyumba zao zitabomolewa, maana hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Bwana apewe sifa. That's what tunasema ya kwamba utukufu wa Bwana, and he remains to be God. Bwana apewe sifa. When he answers, wakati anapojibu majibu yetu, kuna situation zingine huwa unaangalia na unajiuliza, hey, hii nayo ili happen aje? Praise God. Hallelujah. Lakini wewe unajua ya kwamba deep down hapa ni Mungu tu. Praise God. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kuna ile mikakati ama the policies sometimes zinakuwaga zimewekwa. But sometimes when God wants to bless or to answer a prayer for you, some of those sheria, mambo ambayo imewekwa, sometimes it get broken down. Bwana apewe sifa. Wangani unasema the protocol is broken. Praise God. So that watu wanaanza kuulizana, ai, na mtu fulani alikujaje hapa? Praise God. Hallelujah. When he answers that prayer, he also wants to be glorified in it. Bwana apewe sifa. And I know what God does, hakuna kitu ambacho hawezi kufanya. Sometimes the protocols get broken. Bwana apewe sifa. I want to take you back to the book of when Elijah and the false prophets. I think it is the First Kings chapter 18. Wakati Danieli, not Daniel, when Elijah walikuwa in that contest of those Baal to show who God is, who the real or the true God is. Aliambiwa wengine waombe the whole day, but nothing happened. Mnamo alasiri, wakati wa kutoa tabiko, nabii Eliya akakaribia madhabahu, akaomba, Ee Mwenyezi Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, waonyeshe watu leo hii kwamba wewe ndiye Mungu wa Israeli. Bwana apewe sifa. Na kwamba mimi ni mtumishi wako na nimefanya mambo haya kwa amri yako. Unijibu, e Mwenyezi Mungu, unijibu ili watu hawa wajue kuwa wewe Mwenyezi Mungu ndiye Mungu na kwamba umeiguza mioyo yao wakurudie.
Mara Mwenyezi Mungu akashusha moto, akaiteketeza tabiko hiyo na kuteketeza kuni, nawe mawe na vumbi na kuyakausha maji yote mtaroni. Bwana apewe sifa. God answered Elijah and so that akaonyesha ya kwamba yeye ndiye Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Wakati huo kulikuwa na ile hali ya kusema ni Mungu mgani aliye wa kweli. Praise God. The gods of Baal walikuwa wameng'ang'ana the whole day and nothing had happened. Lakini Mungu alikuja akajidhihirisha. Ukiangalia hii hadithi or this section of the scripture, hiyo mahali ilimwagwa maji ili isisemekane kuna jambo, iliwasha hiyo moto to make sure that it was wet. Wenye tumetoka ushago, unajua how venye ni ngumu kuwasha moto na kuni zimenyeshewa. Praise God. Ama kama kunyeshe kitchen iingie maji, kuwasha moto asubuhi. Yeah? It is a bit of a tough thing. Praise God. Hallelujah. Unajua mimi nilikuwa naamka kuwasha moto, na I know the problem. Ukinyesha hivi, unajua asubuhi ukunywi chai. Hallelujah. Praise God. So this is how he made the situation a bit not the normal as those guys were lucky. Wakitumia kuni zimekauka, lakini za Elijah zikamwagiliwa maji and everything. But when the fire came from heaven, when he prayed, God answered and the fire came. Bwana apewe sifa. Because of time, may God always be glorified whenever our prayers are answered. Wakati maombi yetu yamejibiwa, acha utukufu ukamrejee Bwana. Bwana apewe sifa. Ili isemekanage enyewe watu fulani, mtu fulani, ndugu fulani, iwapo mambo imekuwa hivi, but God has been glorifying himself in his life. Bwana apewe sifa. Tusionekane sisi, bali Mungu akaonekane. Bwana apewe sifa. In the next like 5-10 minutes, let me finish on the third thing. Bwana apewe jambo la nne. And this is the negative side, ama ni upande ambao wakati tunajibiwa maombi yetu, wakati mwingine tunasahauiki Mungu. Bwana apewe sifa. Siwezi malizia bila kusema hili. Praise God. Kuna wakati mwingine tumeomba jambo, Mungu ametubariki, Mungu ametuonekania, Mungu ametufungulia milango. Bwana apewe sifa. Ametupea kibali mahali kwingi. Praise God. Hallelujah. Lakini tunasahau ya kwamba ni Mungu alikuwa ametutendea. Praise God. Tunaweza angalia maandiko ya kadhaa ya, but despite the amazing display of power that God has shown katika maisha yetu, we see as a nation time and again accuse God was bringing them to the wilderness only to leave them to die. Hao ni wakati mwingine Mungu, venye niliwaambia, Mungu amekutoa mahali fulani, anakuelekeza mahali fulani, lakini unafikia unaanza kulalamika na kumlaumu Mungu, unamuuliza Mungu maswali kama wana wa Israeli walimuuliza Musa, umetutoa Misri ukatuleta huku jangwani tukufie huku. Bwana apewe sifa ya kwamba walitolewa huko, Mungu walililia Mungu wakiwa Egypt. Bwana apewe sifa. Si walililia Mungu? Si maandiko inatuambia na wana wa Israeli wakalilia Mungu akaweza kuwatoa katika utumwa. Mungu amewatoa, ndio hawa, ndio sisi hawa. Mungu ametuambia atatupeleka mahali fulani, ametuonyesha njia, ndio sisi hawa tunasema amekuja kutuua. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na Mungu hakukutoa kwenye alikutoa, kuna njia amekuonyesha ati ya kumaliza, hapana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Praise God. Haleluya. Hajakutoa huko kwenye ulikuwa unataabika, amekuleta hapa uone shida. No. Praise God. Haleluya. Usilalamike, usikuwe mtu wa kunungunika. Praise God. Kwa sababu kama ni Mungu uko confident that ni Mungu alikutendea, ni yeye amekupeleka hapo. Shukuru Mungu na ukue mwenye shukurani moyoni. Usikuwe mtu wa kunungunika. Katika Exodus 16:3 unapata Wanaisraeli wakinungunika kwa sababu ya mambo kadha wa kadha. Exodus chapter 16 verse 3. Ya laiti Mwenyezi Mungu angelituua tulipokuwa nchini Misri ambako tulikaa tukala nyama na mikate hadi tukashiba. Haleluya. Lakini nyinyi mmetuleta huku jangwani kuiua jumuiya hii yote kwa njaa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hao wameanza kunung'unika kwa sababu ya njaa. Kuna wakati walinung'unika kwa sababu wamekula mikate sana, wanataka kukula nyama. Praise God. Haleluya. Wakati mwingine Tunasahau Mungu na tunageuza, tunaanza kujitengenezea miungu zetu instead of worshiping ama kukuja katika nyumba ya Bwana. Praise God. Hallelujah. Ya Jumapili pastor alitutajia hapa, umebarikiwa, umepigana na magiants, umemake it. Hallelujah. Ya vijana tunasemaga umetoka broke. Ya, mambo imekuwa sawa, unamsahau Mungu, unaanza kuworship hiyo kazi. Sasa unaweza sasa sema sana ndio kuna customers, eh? So nitakuwa sasa sipatikani sana. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Praise God. Si ndio Mama Esther? Si sana ndio customer wanafurika furifuri. Praise Jesus. Sasa umeanza kusahau ni Mungu ameku expand. Wakati haikuwa kubwa, haukuwa na mambo mengi. Praise God. Praise Jesus. Sasa Mungu amekubariki, sasa umeanza kuona na kama nanikatizia. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Praise God. And jambo lingine, rather than making the hard journey into the land of flowing milk and honey, where they would eat and harvest crops they did not plant and live in the city they did not build. That is Deuteronomy chapter 6, verse 10. Deuteronomy chapter 6, verse 10. Ya, kama vile Mwenyezi Mungu wenyu alivyowapia babu zenyu Abrahamu, Isaka na Yakobo, yeye atawapeni nchi yenye miji mikubwa na mizuri iliyostawi ambayo nyinyi hamukujenga. Verse 11, nyumba zitakuwa zimejaa vitu vizuri ambavyo nyinyi hamukuviweka, kutakuwa na visima ambavyo hamukuvichimba, na mashamba ya mizabibu na mizaituni ambayo hamukuyapanda. Mwenyezi Mungu atakapowapeleka kwenye nchi hiyo ambako mtakuwa na chakula chote mnachohitaji, msije mkamsahau. Hakikisheni kwamba hamtasahau Mwenyezi Mungu aliyewatoa Misri ambako mlikuwa watumwa. Bwana apewe sifa. Ya kwamba tusisahau ambako Mungu ametutoa. Praise God. Hallelujah. Praise God. Tusisahau ambako Mungu alipotutoa. Praise God. Hii ni maneno yalikuwa yanazungumzia wana wa Israeli ambapo watakapofika katika ile nchi ya ahadi, wasije wakasahau ya kwamba ni Mungu aliyewafikisha huko. Watapata majumba mazuri iliyokuwa na vyombo vya bei ghali, vitu ambazo ni vizuri. Bwana apewe sifa, ambazo si wao walionunua, watazipata huko. Watapata mizabibu, watapata mizaituni, and the life will be so good. And the God alikuwa anakumbusha ya kwamba wasije wakamsahau. Bwana apewe sifa. Mungu atakapojibu maombi yetu, Bwana apewe sifa. Tusikue watu wa kunungunika, tusiwe watu wa kusema hili na ile. Bwana apewe sifa. Tusijiekee miungu mingine ambayo tutaanza kuabudu. Bwana apewe sifa. Tusahau ya kwamba ni Mungu aliye hai aliyetufikisha mahala pale. Bwana apewe sifa. Na tusije tukasahau ya kwamba kwa hayo yote ambayo Mungu ametufanyia, ni Mungu amekuwa pamoja nasi. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hey, wengine hata mkono imechoka. Bwana apewe sifa. Hallelujah. May God bless you so much, and it is my prayer. Mungu akitujibu maombi yetu ya kwamba tutakuwa na sifa mioyoni yetu, utukufu wote utamrejea kwake. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Na ya kwamba hatutasahau ya kwamba ni Mungu aliyetutenda mambo makuu na mambo ya ajabu katika maisha yetu. Praise God. Hallelujah. In the mighty name of Jesus, mubarikiwe Pastor.
Baba wetu wa mbinguni, katika jina kuu la Yesu Kristo tunakushukuru kwa wema wako. Umetunenea ya kwamba wewe huwa mwaminifu siku zote na utasalia ukiwa mwaminifu. Wewe ni Mungu wa nyakati mbaya na hata nyakati nzuri zote huwa ni zako. Oh God, this is true. You are God of good times, God of bad times. Na kwa kila hali wewe hujidhihirisha ya kwamba wewe ni Mungu. Wakati mioyo yetu imeinama na pasipo kujua tutafanya nini, wakati ambapo tumechanganyikiwa na tusijue tutachukua mwelekeo mgani, Tunapoinua macho yetu kwako Bwana, wewe hutuona, na wewe Bwana huja na ukatenda mambo makubwa. Tukikumbuka hata Danieli wakati alipotumbwa katika tundu la simba, wewe ulikuwa tu umeketi katika kiti chako cha rehema Bwana, ukigojea nafasi ile ili ujiadhirishe ya kwamba wewe ni Mungu. Hata na Joseph alivyotumbukizwa katika kisima na akauzwa akichukua ya kwamba ni nyakati mbaya ambazo hazingeweza kueleweka. Bwana, wewe ulikuwa ukigojea fursa kama ile ili ujitukuze siku moja. Bwana, hata kina Shadrach, Meshach na Abednego walipotupwa katika tundu la moto, Bwana wewe uliona na ukawa Bwana wagojea wakati mwafaka ili uweze kujidhihirisha na iweze kujulikana duniani kote ya kwamba kuna Mungu aliye mbinguni. Bwana, hata nasi katika maisha tunayoishi katika kisasi hiki, sisi hupitia hali mbalimbali. Wengine Bwana hupata majeraha hata katika mioyoni mwao, wengine shida, umaskini na matatizo mbalimbali ya kimaisha. Na hata ikiwa hivyo, wewe Bwana huwa haikujalishi. Wewe huwa na kusudi utupitishe mapito ya namna ile, na ili ujitukuze katika maishani mwetu Bwana, kwa ajili ni wewe Mungu hubadilishaye maisha. Bwana, maisha yetu twayakabidhi kwako, mawazo yetu twayakabidhi kwako Bwana, ili kwa lolote tunalolipitia ujidhihirishe. Jidhihirishe katika maisha ya huyo mwanadada, jidhihirishe katika maisha ya huyo ndugu, wale wanaopitia mbali zilizotata, hali za kila aina, jidhihirishe kwao. It's true. When we were not a people, Lord, you made us to be a people. And because of that testimony, Lord, as we testify even to other people, it makes them, Lord, to trust in you more. I thank you for our speaker of the day. He has testified all things that he has ever gone through. At times he lacked. At times he faced frustrations, oh God. Lakini kwa hali hizo zote ulijidhihirisha katika maishani mwake. Na niposa siku ya leo ana shahada. Siku ya leo Bwana ana kazi ambayo aliyokuwa na maono nayo. Tunakushukuru kwa ajili umemtendea. Tukiomba hata pia kwa ajili ya vijana wetu, wengine ambao hata hawajielewi, wengine Bwana hawana ufunuo wa namna hii. Tunawaombea kila mmoja wao ya kwamba Baba wa mbinguni wakaweza kuona kielelezo, na ili wakawa na ufahamu ya kwamba kama wengine waliweza kufaulu, ya kwamba hata wao wanaweza. Na Bwana, naomba uwatembelee kila mmoja wao na ukawafungua ufahamu wao, ukafungua mawazo yao Bwana, wasione ya kwamba maisha ni ya mwingine, bali maisha yao ni yao Baba wa mbinguni. Na Baba, ninakuomba washike mkono, kusiwe mtoto hata mmoja wa nyumba hii ambaye atakayepotea. Kwa ajili umetupa very good mentors in this house. Umetupa wanenaji wazuri wanaotumia mifano yao wenyewe, na Bwana wakajifunza kuyapitia. Bwana, tusaidie hata sisi wazazi kusimama kwa pengo letu na kuyafanya yanayotupasa, na ili siku moja Bwana ulimwengu utajua there is God in heaven, na watampenda sana. Yale hatuwezi wewe unaweza. Yale hatuyaoni wewe huyaona. Yale Bwana hatujui jinsi ya kukabiliana nao wewe unayaweza. Ndiposa twajikabidhi mikononi mwako. Wengine wanapitia hali ya ufukara wa hali ya juu ambao umeanzia hata kutoka kwa ukoo wao, na wao hujione ya kwamba hawezi wakafaulu kwa ajili ya historia ya familia yao. Father and my God, one thing that I know, the past of our parents, even the history of our parents cannot define what we shall be. Haiwezi kasema tutakuwa nini baadaye. Kwa ajili Bwana we huanzisha historia kwa kila moja wetu. Ndiposa naomba Bwana huyu ambaye imani yake iko chini iinue sasa, akajua ya kwamba anaweza kumake in life, akajua ya kwamba anaweza kuwa mtu katika maisha, akajua ya kwamba anaweza kuleta mchango mkubwa hata katika kazi za ufalme wako Bwana. Bwana wetu tunasema asante. Asante Bwana, utukuzwe na uinuliwe. Bariki hawa watu wako, waongoze, na hata wapitapo katika hali yeyote utakuwa na wao. Na mwisho wa mambo yote ni ushindi mkubwa. Bariki hata kanisa letu, bariki kazi ya mikono yetu.
Jina lako litukuzwe. Tunapoenda nyumbani, enenda nasi, utulinde na neema yako itutoshe. Kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Are you blessed? Tusemeni neema, and now may the grace Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Mungu abariki. Salimia watu watano ukiwawishia wiki nzuri yenye mafanikio. God bless you.